Chomoza, a hub of hope.
Mtazamaji wa Chomoza TV, hii ni exclusive interview kutoka hapa nyumbani kwa mtumishi wa Mungu Bishop Dustan Maboya. Kama umefuatilia kupitia kwenye social media, utaona clip ambayo ameposti mtumishi wa Mungu Askofu Gwajima, ambayo imekutanisha watumishi wa Mungu wanne, akiwemo mtumishi Dustan Maboya, akiwemo mtumishi wa Mungu Mtume Josephat Mwingira, akiwepo Askofu Zakaria Kakobe, akiwepo mchungaji wa BICC Gamanywa mwenyewe kama nilivyosema pale awali, pamoja na Dustan Maboya. Kimsingi Chomoza tumeamua kumtafuta na kuweza kuzungumza naye, tuambie ilikuwaje kwaje wakakutana na nini hasa kikubwa kimewakutanisha, kwa sababu najua watu wengi wamefurahi na kimekuwa kikiwabariki watu wengi kupitia kwenye social media. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina, amina, amina.
Habari ya uzima?
Namshukuru Mungu. Mungu ni mwema na maisha sio mabaya, mazuri.
Kimsingi kwanza na furaha kwa sababu tujaonana, kwanza heri ya mwaka mpya.
Amina. Nashukuru, nashukuru. Nawe nakutakia heri vile vya mwaka mpya.
Imekuwa surprise kwa watu wengi kupitia kwenye social media. Kupitia kwenye account ya Instagram ya Askofu Gwajima, tumemwona ameposti clip ya video ambayo imekukutanisha wewe, Askofu Zakaria Kakobe, Mtume Josephat Mwingira, Gamanywa. Tukataka kujua ni nini ilikuwaje kuwaje, ni kwanza mmekutana, ni kitu kizuri na watu wengi wanataka kujua.
Nashukuru sana kwa kuniuliza swali hilo. Japokuwa ume surprise kuingia ghafla hapa nyumbani na kuweza kunioji, na nafikiri watu wengi sana watataka kujua, labda watajiuliza maswali kama tulivyokuwa umejiuliza, lakini nafikiri ilikuwa ni mazungumzo ya kawaida tu, mazungumzo ya kawaida. Unafahamu, mnapokuwa mmekaa wakati mwingine mnakunywa chai pamoja, yalikuwa ni mazungumzo ya nini, ya kawaida, ya kawaida ya.
Ni sawa mazungumzo ya kawaida, lakini tunachotaka kujua yani ilikuwaje kwaje mkakutana kwa pamoja? Mlipigiana simu ama labda mna group lenu la WhatsApp mna communicate, ama ilikuwa labda mtumishi wa Mungu Josephat Gwajima alikuwa, ilikuwa wapi? Hotelini, ni nyumbani kwako? Tukijua ile itakuwa jambo zuri mtumishi.
Ya, ukijaribu kusema kama ni nyumbani au sehemu fulani tulikutana, sasa itabidi sasa yule mama alitupikia chakula ili tuweze kumtaja, na wengine huwa wanaogopa kwenye TV. Lakini kifupi ni kwamba tulikutana kwa ajili ya mazungumzo ya kawaida. Alafu vile vile unaweza kuona ukimwangalia mtumishi wa Mungu Bishop Zakaria Kakobe, alafu ukimwangalia Mtume Josephat Mwingira, alafu ukija kwa Bishop Gwajima, alafu ukija kwa Bishop nane Gamanywa, ni watu ambao wameanza kazi, yani katika haya madhehebu wanayoyaongoza ni kwamba yameanzia nchini Tanzania, yameanzia nchini Tanzania. Ni sio kwamba ni vitu ya kwamba walikuwa pengine wametoka kutoka nje alafu wakaingia, yani wamishonari waliingia wakaja. Yani unakuta kwamba ibada hizi zote au dini zote chimbuko lake ni Tanzania. Kwa hiyo tulikuwa tumekutana wale ambao chimbuko letu ni nini? Ni Tanzania, ambapo hatukuegemea upande wote. People they fought themselves baada ya kupokea maono kutoka kwa Mungu, na Mungu akawa amesema nao, alafu ile vision tukaona imekwenda kwenye manifestation, basi ikabidi tushare mawazo, tuangalie tunawezaje kuwasaidia the coming generation.
Mimi natamani kujua ilikuwa ni wapi, lakini hilo la kwanza. Lakini la pili, huwa ni kawaida nyinyi kukutana hivi ama labda ilikuwa ni kama surprise kwenu?
Sio kitu kama surprise, ni huwa tunakutana, ingawaje haikuwa ni kwa sababu hii pengine imerushwa kwenye nini, kwenye Instagram. Sasa imekuwa kama shock, imekuja kwa sababu ya utandawazi, but we are good friends, na kila mmoja ana mawazo mema kwa ajili ya mwenzake, kutiana moyo, kuombeana, na unafahamu in the beginning of the year lazima kutiana moyo katika vitu mbalimbali vinavyotokea. Na kuongoza congregation is not a joke. You need big ideas and big ideas coming together to solve the small matters.
I wish ningejua kwamba huwa mkikutana hivi kama hivi, huwa vitu gani ambavyo mnakuwa mnavizungumza kama mkikutana kama watumishi hivi? Kwa sababu mfano mimi nikikutana na Sam tutazungumzia Chomoza, tutacheka, tutafurahi.
Mmekutana pale ni watumishi ambao Mungu amewapaka mafuta, watumishi ambao watu wengi wanajifunza kutoka kwenu. Mkikutana mnazungumza nini? Mnacheka, mnashare hizi ID vitu kama tunavyocheka sisi?
Ziko challenge ndogo ndogo ambazo tunakutana nazo kwenye kazi ya Mungu zilizokuwepo, na unafahamu unapoongoza waumini, unakumbuka Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi 12 tu, lakini katika 12 Yuda alikuwemo. Sasa unapokuweko na wanafunzi 48 ina maana kuna Yuda 4. Unapokuwa na waumini 450 kuna Yuda 48. Sasa ziko challenge nyingi ambazo zinatokea. Sasa mkikutana mnabadilisha na mawazo.
Kuna saa huwa mnacheka kabisa.
Kabisa kabisa, huwa mnafurahi kabisa.
Taniana kidogo.
Of course kuna vitu vingi ambavyo huwa mnabadilishana mawazo kiutumishi, kubadilishana mawazo, na sehemu nyingine kutia na moyo, sehemu nyingine kurekebishana, vitu kama hivyo huwa vinafanyika.
Mimi nimelelewa na mtumishi wa Mungu Zakaria Kakobe toka 1995
Uko very strong kwenye maandiko.
amenilea, ni baba yangu kabisa wa kiroho. Nasubutu kusema hivyo kwa sababu amenilea toka 95 nikiwa Full Gospel Bible Fellowship mpaka naondoka, lakini bado mimi ni babangu mpaka kesho. Ni mtu ambaye yuko hivi, yani sio mtu kuyumbishwa, ni mtu mwenye msimamo. Sasa kumuona pale nimefurahi sana. Ni mtu ambaye huwa anacheka wakati mwingine kumbe.
Yeah, huwa anacheka, wanafurahi. Unafahamu tatizo moja, unaweza ukamjaji mtu kwa sababu huwezi. Kuna wengine wamepewa neema, wanacheka inapobidi kucheka, lakini kwenye masiara huwa hawafanyi, hawacheki. Ni watu ambao yani tunapishana katika ile nini, yani jinsi ya kuishi na jinsi ya kutamka huwa tunapishana, lakini haina maana unapomwona mtu ni mkimya huwa acheki, huwa anacheka. Anacheka.
Ilikuwa wapi labda mazingira yalikuwa wapi? Maana niona ni garden nzuri imekutana, alafu nimefurahi the way ambavyo mtumishi wa Mungu Mtume Josephat Mwingira amedress vizuri, yani casual nzuri, kavaa shati, kachomekea, yani very amazing. Ilikuwa wapi?
Lakini wote tulivaa mashati pale. Na kifupi ni kwamba
Ilikuwa ni nyumbani kwa nani?
kuvaa suti, sikiliza, kuvaa suti au kuvaa casual inategemea na mwili wa mtu unalipokeaje joto. Unaona, sasa kama sisi wengine ambao tunazunguka sana mikoani tunapata tabu sana kuvaa suti. Unaona, ndio maana unakuta watu tunapenda kuvaa casual na nini. Na kama nilivyokuambia, ilikuwa unafahamu tungemkaribisha yule mama aliyetupa.
Ilikuwa ni wapi lakini baba, naomba tu niambie. Watazamaji wanataka kujua ilikuwa ni eneo lipi lile? Ni nyumbani, ni hotelini, ni wapi?
Hapana, hili ilikuwa ni kwenye uwanja mzuri tu, garden. Ziko nyingi, ziko nyingi sana. Hiyo ninafikiri yule aliyetuandalia chai angelitamka ndio ingekuwa mzuri zaidi, kwa sababu unafahamu Muumini ni muumini tu.
Ni mtumishi wa Mungu anaitwa nani?
Waumini unafahamu wanapokuwa wameandaa kitu fulani huwa anasema ukitoa mkono usijue. Sasa unapokaribishwa chai nafikiri angepatikana yeye ndiye angesaidia. Ya, lakini kifupi ni kwamba ilikuwa ni kubadilishana mawazo na kuangalia jinsi gani ya kuifanya kazi ya Mungu na jinsi gani ambavyo tunaweza tukawalea this coming generation ambao wanakuja kui maintain doctrine na kuhakikisha kwamba tufanye nini ili neema hii na hii nguvu ya Kipentekoste na asili yenyewe iweze kuweza kudumu, kwa sababu ukiangalia injili inayokwenda sasa ni tofauti kabisa na miaka ya 80 na 90. Kuna mkanganyiko mkubwa sana ambao unaweza ukaleta tafsiri tofauti. Ndio sababu tumejaribu kuwaleta wazee pamoja. Jamaa, let us discuss about this matter. Yeah.
Mi nakushukuru sana. Asante kwa time yako, lakini pia naomba nifikishie salamu za upendo sisi kama Chomoza. Tufikishie kwa Askofu Zakaria Kakobe, tufikishie kwa Mtume Josephat Mwingira, tufikishie kwa Askofu Gwajima, lakini bila kumsahau Gamanywa. Please.
Mimi nakuhakikishia kwamba hizo salamu zimefika, kukicha tu watakuwa wamezipata.
Lakini mkiona sio jambo baya, basi mkiniadi kwenye group itakuwa jambo jema. La WhatsApp.
Yeah, hatuna group la WhatsApp, hatuna group la WhatsApp. Unafahamu watu wazima wanapokaa, wakati mwingine unapojaribu kujadili mustakabali wa taifa kiroho, umesikia, kwa sababu tunadili na spiritual matter, kwa sababu sisi tunachoangalia, hatuangalii wahubiri walioko hivi sasa, tunaangalia wakati tukatakuwa hatupo, nani wataendelea kuwepo.
Na hasa kama nilivyokueleza kuanzia mwanzoni, katika hao wote waliokusanyika, ukimwangalia mtumishi wa Mungu Josephat Mwingira, ni kwamba yeye ndiye mwanzilishi wa ile kazi na alianza hapa, hakutegemea ufadhili wowote kutoka nje. Na ndivyo ukimchukua Bishop Gamanywa vivyo hivyo. Bishop Zakaria Kakobe alianza from scratch mpaka hapa alipofika, na hiyo ndio imemprove yeye ni mtumishi wa Mungu. Na ndivyo inavyoenda kwa Bishop Gwajima, na alianza from scratch. Yani pale walikutana wounded soldier, watu ambao waliokuwa wamejeruhiwa, watu ambao walio struggle kwa ajili ya nchi hii, na kitu kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kuliombea taifa, na kuliombea taifa na vile vile kuwaombea watumishi wa aina mbalimbali. Tunamwomba Mungu wainuke watumishi wengi ambao watakaosimama. Unafahamu tatizo moja, dini ikishakuwa tu na mkono kutoka nje, kuna driving force ambayo inakuja ambayo inakuwa si nzuri, lakini sisi ni original. Original. Sasa tukaamua tukae pamoja sisi original, ambao sasa hatuna baba mlezi, hatuna nani. What can we do actually in order watoto wetu wengine waweze kufanikiwa kwenye kazi ya Mungu? Yalikuwa ni mazungumzo ya kawaida, chai ya kawaida, ndio maana watu walifurahi wakacheka. Lakini nafikiri siku nyingine tukinywa chai hiyo mazungumzo tutakukaribisha, kwa sababu naona unakereketwa ni.
Asante sana baba.
Asante sana. Mungu akubariki.
Mtazamaji, hii ni exclusive interview kutoka hapa nyumbani kwa mtumishi wa Mungu Bishop Dastan Maboya. Kama vile ambavyo umemsikia, ilikuwa ni mazungumzo ambao walikutana wakawa wanakunywa chai, wakufurahi, wakazungumza pamoja, lakini kubwa ilikuwa ni kutiana moyo kutokana na kazi ambayo Mungu amekuwa amewapatia. Kutoka hapa sisi hatuna la ziada na kushukuru sana, asante kwa kuendelea kutufuatilia Chomoza TV. Endelea kusubscribe kwenye akaunti yetu ya Chomoza TV. Mungu akubariki. Achia comment yako hapo, taileta hapa kwa mtumishi.
Chomoza, a hub of hope.